Ikiwa leo ni Agosti 13, siku ya Jumatano, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaenda kuiangazia mada isemayo Yethro, iliyojengeka katika kitabu cha Kutoka sura ya 18. Mwandishi anasema, Musa alitembelewa na Yethro baba mkwe wake, ambaye pia anaitwa Reueli, Kutoka sura ya pili ya 18. Yethro alikuwa pamoja na Sipora mke wa Musa na wana wawili, Gershomu na Eliezeri. Musa aliposikia kwamba wanakuja, akatoka kwenda kuwalaki. Soma Kutoka sura ya 18 ya kwanza hadi 27. Ni hatua gani kubwa katika historia ya taifa zilifanyika hapa? Yethro alikuja kwa sababu alikuwa amesikia juu ya ukombozi wa kushangaza ambao Mungu alikuwa amewafanyia Israeli. Musa alimsimulia Yethro kwa kina mambo hayo yote Bwana aliyomtendea Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Kutoka sura ya 18 aya 8. Yethro alisifu fadhili za Mungu na uingiliaji kati usio wa kawaida kwa niaba ya watu wake, akisema, "Na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam, katika jambo hilo walilowatenda kwa unyeti." Kutoka sura ya 18 ya 10 na 11. Tunachoona hapa ni mfano wa jinsi utendaji wa Mungu kati ya watu wake ulivyopaswa kuwa ushahidi kwa ulimwengu wa Mungu wa kweli ni nani na wa kile anachoweza kuwatendea watu wake. Wakati ule ule ambapo Yethro alijifunza kuhusu Mungu wa kweli, yeye mwenyewe alikuwa na kitu cha kuwapa watu wa Mungu, ushauri wenye hekima na wenye kufaa. Musa alihitaji kupanga mfumo wa kisheria wenye kanuni za haki na usawa. Pia alihitaji waamuzi waliojiweka wakfu na waaminifu, wanaume waadilifu. Yethro alitaja kwa hekima sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, watu wanaomcha Mungu. Sifa ya pili, wa kweli. Sifa ya tatu, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Watu wenye uwezo wa tabia njema walipaswa kuchaguliwa juu ya makundi tofauti tofauti ya maelfu, mamia, 50 na makumi. Kwa njia hii, wajibu wa utawala wa Musa ungepunguzwa na angeweza kujikita katika matatizo makubwa, hivyo watu wangehudumiwa vyema. Musa aliukubali ushauri wa Yethro wenye busara, Kutoka sura ya 18-24, na kuwachagua viongozi katika majukumu tofauti tofauti ya kiutawala. Tazama pia Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ya 9 hadi 18. Musa angeweza tu kumpuuza mzee huyu na kumwambia ajishughulishe na mambo yake mwenyewe. Hakufanya hivyo. Ni masomo gani muhimu tunayoweza kujifunza kutokana na utayari wake wa kumsikiliza mtu huyu ambaye hata hakuwa Mwebrania? Hii ni Agosti 13, siku ya Jumatano, mada ikisema Yethro. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.